Tumeona kuna baadhi ya video clip ambazo zimepostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Menina. Inasemekana Menina ni mpenzi wako kwa yale maneno ambayo yaliyoandikwa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna ukweli wowote kuhusiana na wewe ulikuwa mpenzi wako Salha, baada ya hapo sasa ukamwacha Salha out from nowhere ukaenda kwa Menina?
Ya, hapana, kuna ukweli huo kwa sababu nafikiri Salha ni mtu ambaye naishi naye kama dada yangu, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kitambo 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 sana. Menina ni mwanamke ambaye nilikuwa nikimfuatilia kwa miaka mingi sana, yani kitambo sana, yani nimepitia magumu sana mpaka kufanikiwa kuwa na uhusiano naye. Lakini Salha, kwanza Salha yani haikuwahi kutokea wala sikuwahi kuwa na mahusiano naye. Hata nafikiri mwenyewe hata mkimuuliza anaweza kuambia hivyo. Kwa hiyo hakuna ukweli kama huo. Nafikiri watu wameunganisha doti baada ya kuona labda katika page yangu mkuu anampostiaga kazi zake, kwa sababu mimi ndo nilikuwa namtengenezeaga. So watu wakaunganisha doti kwa sababu Salha pia rafiki yake ni Menina, basi wakaona waunganishe doti kwamba inawezekana kwa sababu ndo tulikuwa tunamuona Salha kabla ya Menina kwenye page ya Swabri, lakini hata kama alikuwa anaposti wimbo inawezekana labda ni mpenzi wake ndo akaunganisha doti, lakini hakuna ukweli huo na nafikiri hata yeye mwenyewe anafahamu.
Na umempata Menina kwa kupitia Salha?
Hapana, sijampata Menina kwa kupitia Salha. Yaani Menina kama nilivyokuambia, nilikuwa nikimfuatilia kitambo na nilikuwa nikifanya siri.
Umempata kwa kupitia vipi?
Mtu yoyote hakuwa anaweza kutambua kama nilikuwa namhitaji. Yaani hata huyo Salha mwenyewe hakuwa amefahamu kama, yaani yeye mwenyewe amekuja kushangaa tu ndo nipo na Menina.
Okay, sawa. Wewe kwa Salha upo kama nani? We ni nani kwa Salha?
Kwa Salha mimi ni producer wake ambaye nimemtengenezea kazi zake zote. Alafu pia mimi nilikuwa kama meneja yake.
Ulikuwa kama, lakini kwa sasa hivi sio.
Kwa sasa hivi bado nafanya naye kazi kwa sababu hata akaunti zake bado ninazo na niko na zilani mimi. Na hata kesho kutwa anatoa wimbo. Hakuna tofauti yoyote.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba maproducer kazi yao kutembea na wasanii wao. Kuna ukweli kuhusiana na haya maneno?
Nafikiri katika kila sekta wataambiwa hivyo kwa sababu tunaambiwa maproducer kutembea na wasanii wao na tunaambiwa na mapresenter pia nao kutembea na wasanii ambao wanaleta kazi wa mapresenter wa kiume. Kwa hiyo hivyo vitu vipo katika sekta zote. Nafikiri unaweza, kwa sababu inaonekana labda mtu anaweza kama mmoja ameharibu na kwa sababu ya matamanio alionayo. Kwa hiyo kitu kina mapenzi ni vitu ambavyo inakuwa ni makubaliano.
Okay.
Sidhani kama kila mwanamke kwamba eti atakayekuja studio utatembea naye au atakukubali kwamba umemtaka. Akikukubali ni mapenzi tu kama watu wengine wanavyopenda. Nafikiri producer anakuwa ni mtu ambaye yuko busy sana. Sidhani kama eti atapata muda wa kusema msanii kaja aanze kuanza kumfanyia hivyo. Mimi na project ambazo nyingi nyingi mpaka nafikiria. Yeah.
Mwanzo nimesikia umesema kwamba ulikuwa unamfuatilia Menina toka zamani. Na Menina tunafahamu kwamba aliolewa, baadaye tukaona mume wake ametangulia mbele za haki. Sasa ulikuwa unamfuatilia vipi toka zamani huyu mtu wakati alikuwa tayari ana ndoa yake? Ulikuwa haumsumbui kwenye ndoa yake?
Hapana, nafikiri nilikuwa nikimfuatilia kabla hata ya ndoa yake. Yaani ni kitambo mno kabla hajakuwa na ndoa, tangu anaanza kutoa nyimbo zake zile. Kitambo mno. Yaani mpaka anakuwa kwenye ndoa. Nafikiri kama ingekuwa labda ni mtu wa kunikubali kuwa na mimi, ningekuwa mimi wa kwanza katika ndoa yake.
Menina amefiwa na mume wake na tumeona amechukua muda mchache sana kumpata mwenzi wake ambaye ni wewe. Unahisi yupo na wewe amerecover kile kidonda chake ambacho alichokuwa nacho tangu zamani, yani ni kovu, amerecover, au unahisi bado ila wewe unajitahidi kurecover ili Menina awe sawa, kumrecover ili yeye Menina awe sawa?
Nafikiri Menina alikaa eda kama alivyokuambia na akaongeza na miezi mingine mitatu mbele, na mpaka kuwa na mimi nafikiri kunikubali ni muda mfupi. Lakini pia unajua mwanamke wa Kiislamu akimaliza eda anakuwa yuko anaruhusiwa kuolewa, Anaruhusiwa kupata ndoa, anaruhusiwa kama bado umri wake unamruhusu, na kama anahitaji kupata ndoa anaruhusiwa kupata ndoa. So saa nyingine mtu anatakiwa atoki kwenye huzuni apate japo furaha, kwa sababu nafikiri watu wengi wanafikiri tu kwamba ungekaa kimya, ungetulia, isingesaidia, kwa sababu hata angesema akae kimya asiwe na mahusiano, angeendelea kuwaza na kukumbuka, na ni kitu ambacho kimeshatokea, ndo kimetokea. Hata wewe mtangazaji, twashumu ni wewe sasa unaweza kukaa na majonzi kila siku.
Haiwezekani ese.
Kitu ambacho hakiwezekani. Furaha yake kaipata wapi? Kaipata kwa mtu ambaye alikuwa akimsumbua siku zote, miaka yote, kabla hata ya hizo ndoa nyingine. Amegundua kwamba huyu mtu inawezekana ana mapenzi ya dhati na mimi, ndo akaamua kutaka kunipa baadhi ya mitihani na nikaisolve, nikaiweza.
Tunaona Menina sasa hivi umerudi kwa spidi, tunaona unatoa ngoma, unatoa kibao kwa kibao, lakini kuna baadhi ya mashabiki zako kwenye Instagram wanakuattack sana. Wanasema haiwezekani umetoka kufiwa sasa hivi tena unarudi kwa mkupuo kutoa ngoma na ngoma, inaonekana kama kile kifo cha mume wako we hakijakupeni. Unawaambia vipi watu wanakuambia maneno haya?
Kwanza limfikalo mja Mwenyezi Mungu alishaliandaa. Kama isingekuwa Mwenyezi Mungu kupanga maisha ya binadamu, basi tusingekuwa tunaishi kwa imani. Isitoshe mimi sijafiwa juzi, nimefiwa siku zimeenda, na nilijiweka mbali kabisa na mtandao kwa miezi mingi tu, sikuwa mtandaoni. Mpaka nimerudi mitandaoni, manake nilishaikuza imani yangu, yani nilishakaa katika ile sheria ilivyonihitaji nikae. Manake binti wa Kiislamu ama mwanamke wa Kiislamu anapofiwa na mume wake anatakiwa akae eda miezi 4 na siku 10. Miezi 4 na siku 10 sikuwa najiweka mimi mtandaoni, sikuwa naonekana, sikuwa nasikika, na bado nikazidisha miezi mingine zaidi. Maana yake nilishakaa eda, na binti wa Kiislamu akishamaliza eda yake anaruhusiwa hata kuolewa, yani ni ruksa. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee, na wakisema kwamba nafanya kazi nitakula nini? Kazi zangu mimi ni kazi za sanaa, kama sijaigiza basi sijaimba ama sijafanya kusherehesha. Kwa hiyo hizo ndo kazi zangu. Kazi zangu ni lazima nitokee nionekane, na ndio maana kuna mambo mengi yaliendelea, nilitukanwa sana, sijui hajui kumhudumia mtu. Hapana, ukiwa katika uso, yani kazi zetu sisi, ukiwa katika uso wa kuonekana onekana, hata kama unapitia matatizo mtu hawezi kujua, kwa sababu lazima utoke ukatafute. Na mimi nilikuwa muhimili wa familia, maanake mimi ni mama na nimezoeleka kufanya kazi siku zote, hata kama kulikuwa kuna matatizo siwezi nikaonyesha kama na matatizo. Wewe mtangazaji hapo ulipo unatangaza, ukute na matatizo yako kibao huko nyumbani umeacha, lakini hakuna atakayejua, kwa sababu lazima uweke uso wa furaha ili jambo lako la kazi liende, au nadanganya?
Kweli?
Yes. Kwa hiyo mimi hata kurudi katika kazi ni lazima nifanye kazi, na hata wakati mambo yanaendelea nilikuwa naona mbona sikuwahi kujibu wala sikuwahi kufanya interview. Ni kwa nini? Kwa sababu nilikuwa katika ibada yangu, na ibada yangu alhamdulillah nimeimaliza salama. Maisha lazima yaendelee, mimi na familia inanitegemea, msururu wa watu unanitegemea. Maanake nilipokaa ndani nilikuwa nakula akiba yangu bila kuingiza. Sasa akiba imeisha, nifanye nini? Lazima nitoke nifanye kazi. Sasa watu kuongea kawaida, hata nilikaa kimya, watu walinyamaza, si walikuwa wakiongea? Haya, nimeongea bado watu wanaongea. Kwa hiyo ndo unapata funzo kama binadamu wameumbiwa kuzungumza. Na hata akizungumza sio kama mimi Mungu ameacha kunibariki. Mungu hajaacha kunibariki, bado maisha yangu yanaenda. Wanasema kwamba umepata mwanaume, sasa hata huyo alitangulia hataki nistirike. Napostirika mimi hata yeye kule anakuwa na amani, japokuwa hatujui, maana wanasema aliyekwenda amekwenda. Lakini maana yake mimi nipate dhambi? Hapana, lazima maisha yaendelee, lazima niwe na furaha ili pia familia yangu iwe na furaha. Maanake mimi nikiwa najifungia ndani na huzuni, maanake hata familia yangu na watu wangu wa karibu watakuwa na simanzi. Kwa maisha lazima yaendelee.
Sawa. Menina, tumeona sasa hivi upo na Sabri na ushaanza kuweka baadhi ya picha, video kwenye akaunti yako ya Instagram. Kuna jambo lolote la heri linaweza likatokea kati yenu?
Jambo la heri halitangazwi. Kama limetokea halijatokea, hamna haja ya kulizungumza. Yaani siwezi kuzungumza kuhusu hilo, ila tu watu wajue na wamzoee tu, ndio hivyo.
Umejipanga vipi kuweka baadhi ya umejipanga vipi kuwatangaza watoto wako kwenye Instagram? Sasa hivi tunaona wazazi wengi sana wanawafungulia watoto zao akaunti zao za mitandao ya kijamii, Instagram sana sana, Facebook. Je, wewe kwako limekaaje?
Okay, mimi nisiwe mnafiki. Hata marehemu aliyetangulia, yeye kama yeye alikuwa hataki masuala ya kimtandao. Huenda alikuwa anatamani, lakini kwa upande wa pili alikuwa hataki kwa sababu ya watu wanapenda kufuatilia vitu vya watu. Ushaona? Kwa hata mimi mtoto wangu huyu wa kwanza, mimi sipendi kumweka kwenye mtandao kwa sababu pia mwenzangu pia alikuwa hataki iwe hivyo. Ila Kwa sababu sasa hivi ninafanya kazi zangu, watu waendelee kuniona mimi. Natoka mtoto wangu wa kwanza nilivyomzaa sikuwahi kumweka kwenye picha ya dunia. Nilikuwa na mposti tu mwenyewe, lakini kwenye picha ya dunia kwa kumaanisha kwamba yeye kama yeye nimemfungulia Instagram yake, sijawahi kufanya hivyo. Yaani sijawahi kumfungulia mtoto wangu mimi Instagram page. Na kwa sababu pia naelewa, yani ataamua mwenyewe akishakuwa mkubwa.
Sawa. Menina na Salha ni marafiki.
Hauwezi pia kujua mtoto atakuwa nani. Kwa hiyo yeye mwenyewe akishaamua baadaye, ashakuwa mkubwa, ashajijua kabisa ni nani, hapo ndo atakapoamua mwenyewe kujifungulia Instagram page.
Sawa, asante. Menina na Salha ni marafiki au ni watu ambao wanaonana studio na kwenye kazi tofauti tofauti?
Yaani Salha si tu rafiki, Salha ni ndugu yangu, yani ni ndugu yangu kabisa, yani ni kipenzi changu, tunajuana, tunafahamiana, tunashirikiana katika mengi, tunasaidiana katika mengi. Kwa hiyo hata hizo tuhuma zilizokuwa zikiendelea, yeye mwenyewe pia alishangaa. Hata ukiona katika Instagram page yake kuna baadhi ya mashabiki wamemuuliza, amewajibu kwamba hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vilivyokuwa vikiendelea sijui vimeconnectiwa dots na nani. Tunakuja pale pale. Mimi nishazoea kutukanwa, kuzushiwa vitu vingi vizuri na vibaya. Kwa hiyo alhamdulillah, mimi ni huwa napokea vyote vizuri na vibaya, kwa sababu mimi ni mwanamke mwenye imani, nimelelewa katika imani na katika kumbukumbu mimi nakumbuka katika maisha yangu nilishai kujiambia kwamba mimi naamua kufanya kazi za sanaa, mengi yatatokea, na ukiwa mtu maarufu ni kama jalala, utatupiwa makopo, utatupiwa. Huwa napenda sana kulizungumza hilo neno. Kwa mimi ni oili chafu, oili chafu inachafuka.
Hapana, hapana.
Haya, asante.
Aya, asante.
Haya mpenzi.
Mzee wa Mikito Nunu.